Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Konde Boy Mjeshi.
Harmonize
Jana kama ambavyo uliwaambia kwamba tutakuwa tunawaletea kila show ambayo anaipiga kwenye kila sehemu ambayo amepanga Marekani atatembelea.
atakuwa na ya kabisa.
Eh?
Lazima tuwasogezee naweze kujua msanii wetu kutoka Tanzania na mziki wetu kutoka East Africa umetoboa. Mziki wetu kutoka East Africa umetoboa kimataifa kule, watu wanaimba na jeshi, watu wanaenjoy, watu wanavaibika, vitu kama vyote.
Kweli.
Yani kweli niseme kwamba Harmonize kaenda kuwapa burudani.
Sasa siku ya jana bwana alikuwa sehemu ambayo inaitwa Ohio. Eh? Unaitwa?
Nini?
Inaitwa Ohio. Eh?
Ohio.
Ohio.
Yeah.
Ohio. Bwana alikuwa pale na by the way alipiga show ya kibabe sana. Na aliweza kuandaa watu kuanzia mchana, tulikuwa tunaona anasema watu wa Ohio bwana, kesho nitakuwa hapo na tutapiga show ya kibabe.
Okay.
So watu mjiandae mje kwa wingi tufanye show ya kibabe.
Sawa sawa.
Unaona bwana eh? Watu wakawa wanataka video. Harmonize fanya yote lakini tutumie video.
Kwamba kwani kuna haja ya yeye kutuma?
Harmonize anasema haina shida. Kama ameshaingiza hela mfukoni haina haja ya kuambia watu.
Yani manake hapa uliomo mle wa Mbeya, yani mle mle tu Marekani, ambao anafanya show, kuna wa Mbeya ambao wanafuatia kina Juma Lokole. Kina, yani yuko Marekani lakini anafuatia Mbeya wa nchi yangu inasemaje huku Mbeya. Kwa hawa ndo wanavujishaga video mapema sana hata kabla hazijatengenezwa vizuri, anaohusika zinatumwa, nendeni njoo peleka salamu Tanzania kwamba
Watu wanasemaga kwamba wahusika wenyewe aga wanatengenezaga kwenye kaengo ambako watu wapo wengi.
yeah, yani pale wanaonekana watu wengi, wanasema kwamba ya amejaza, jamaa akapiga show, bonge la show si hatari, jamaa mwanangu ni hatari, ana vibe hatari. Lakini mimi nimeshukuru sana, japokuwa kuna comment wanasema kwamba mbona waliomo mle wengi ni weusi, watu weusi. Sio mbaya kwa sababu unaambiwa hata maeneo ambayo ameweza kuyataja ni sehemu ambayo Afrika wengi wanapatikana. Alafu mimi ninachofurahia ni kwamba anaimba, kapiga ngoma ya Atli, lakini watu walikuwa wanaimba naye. Umeona shangwe hapo sasa kwamba ya kumbe wanamfuatilia mshikaji, kwa sababu ingekuwa sio poa unapiga kashow, unapiga afu watu kuitikia hawaitikii.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo bwana imeweza kupostiwa. Kama ambavyo tumetoka kuangalia shangwe lipo.
Kama lote.
Japokuwa watu sio wengi lakini wanatosha.
Lakini wanatosha, hata kama ni 30 hao wanatosha, hata kama ni 200 wanatosha. Yaani kikubwa ni kwamba yeye wameitikia na watu wanaonekana wapo wanaimba na mshikaji.
Watu wameitikia. Alafu hawa ndo mashabiki wa kweli wa Harmonize Marekani.
Yeah, wa Marekani. Na sio Marekani yote, eneo hilo alioenda kufanya show siku ya jana.
Sasa hapa bwana Wabongo amekuja na kupost hiyo video na kusema kwamba tazama hapo Harmonize alivyojaza show. Anasema Harmonize jana kajaza ukumbi mzima huko Marekani, kuanzia normal, VIP, VVIP, Classic. Anastahili pongezi sana kijana wetu. Alafu akaweka emoji ya kucheka.
Sasa ndo nini sasa hapo unakuwa unazingua, yani kama vile kama mwamba unachokiongea sio kwamba VIP, VVIP, Classic zote ni sold out, kauza tiketi zote.
Anampondea.
Haya, sisi tunampongeza. Kwanza mimi nimefurahi sana kwa sababu mwamba ameimba Kiswahili.
Yani mwamba mimba nyimbo za Kiswahili nini fresh Kiswahili, tunasema Kiswahili to the world.
Na ndio kitu ambacho leo ulikuwa unataka.
Nilichokuwa naombea mimi ya sio aende akatupigie Kiingereza tu kule, wakati sisi ni Waswahili tunataka tupate ile Kiswahili chetu sisi kitambulike kimataifa zaidi. Kiendelee, tuendelee kujivunia kwamba sisi Kiswahili chetu kinazidi kupepea, kinapenya anga za kimataifa na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio nilikuwa nalilia mimi.
Okay, na mimba Kiswahili.
Ya kaimba nyimbo za Kiswahili fresh.
Huyu mwingine anasema kwamba sio pongezi, ni kawaida yetu sisi vijana wa Konde Gang. Wasa kwamba watu 100 hata watu 100 hawafiki. Video inamrudia yeye jukwaani.
Watu tumehesabu, unakuta kule nyuma ni mobla hatari.
Eti kwa kama ilikuwa inachukua ta alafu inarudi kwa Harmonize.
Kwa hiyo ikitokea wakaja akaposti nani yule photographer wake, yule videographer ni Chopa, si ni Chopa, si nani Luda, si na nani shasahau, lakini akija kuitengeneza maana yake kuonekana kama mtu shazi labda, lakini watu walikuwepo by the way, wanatosha.
Sijui na.
Ndio maana nasema kwamba Harmonize show akifanya Afrika anaweza kuwa na watu wengi sana kuliko anapoenda kule nje Marekani, kwa sababu kule muziki wetu sasa umeshafika, lakini sio kwa wingi kama hivyo kama ilivyo Afrika wanavyompokea. Kwa watu hao ambao wameweza kupata Harmonize kwa mara ya kwanza, show yake ya kwanza hiyo, ni watu wengi sana kikweli. Tutegemee, kwa sababu hicho cha kwanza ndio kinatambulisha kwamba kumbe mshikaji ana vibe, kwa na mimi kwa akifika kwenye jimbo letu taingia. Kwa hiyo watu tutegemee show zinazofuata ambao show ya leo, tutegemee kuona watu wengi zaidi ya hao wa jana.
Mwingine sasa kwamba sema kajaza sebure sio ukumbi. Mwingine sasa kwamba unatudanganya, mbona hii clip sio ya Ulaya kabisa bobu. Eti ni hapa hapa Bongo. Kwa sasa kwamba nilichogundua nyie mnamjaza upepo tu. Ndani yenu mnajua kabisa kinachoendelea kwamba jamaa amefeli. Kwa sasa kwamba hapo hawadhidi watu 30 tu.
30 wachache bana.
Kwa sasa kwamba tumeona ukumbi haujajaza kitu. Kwa sasa kwamba mbona ni mbele tu hatuoni mpaka mwisho. Kwa sasa kwamba mbona wote ni weusi jamani, tumepigwa jamani. Kwa sasa kwamba we jamani mnafiki sana, eti Harmonize kajaza ukumbi. Kwa sasa kwamba mbona kawa kama furushi jamani. Kwa sasa kwamba kajaza baa. Kwa sasa kwamba yani kama mwili tu. Kwa sasa kwamba eti oh hakuna watu na kwamba eti oho hakuna watu na visiki, ni visiki tu au roho mbaya tu. Big up jeshi. Huyu hapa anasema kwamba eti oh hakuna watu, sijui ni visiki tu, ni roho mbaya tu za kwenu.
Kwamba hakuna watu. Zinawasumbua wivu.
Big up jeshi. Kwa sasa kwamba jamani msitudanganye, na hiso ameingia watu 100 tu.
Hata hivyo 100 kwa Marekani unakuta ni hela ndefu. Labda kufanya 100 labda kila mtu ameingia hata kwa amelipia hata dola 100 100, laki mbili mbili.
Dola 100. Laki mbili mbili.
Alafu nafikiri kwa watu 100, akizunguka support akazimaliza maeneo yote 100 mara 200,000 kama milioni 20 hivi. Milioni 20 mara 10 akienda milioni 200, hela nyingi sana. Tumeshimba na kijana. Napiga kazi labda kodi Marekani kule kijana umepiga
Kumbe anaweza akaja na mabegi ya kutosha.
kaja na hela nyingi sana ya. Kaja na hela za kutosha. Sema kodi unakuta hapa getini unaambia dogo umepiga show hiyo umeingiza milioni 20 yetu milioni 15. Unacheza na 5. Nchi ya watu ile blaza.
Umeingia sasa kwamba siwaoneshe jamani. Mbona kwamba siwaoneshe jamani kwa kuzumu, mbona mnateseka hivyo? Kwa sasa kwamba ashukuru kalipwa mapema tu. Eti ashukuru kwa sababu kalipwa mapema.
Kana ni lake. Okay.
Sasa kwamba huyu jamaa kajiona kuwa ni mnene kama tembo, ndio maana akajiita tembo. Kwa sababu kwamba ukisikia mwangwi mkali namna hii, ujua arena iko yenyewe.
Hamna mtu.
Hamna mtu.
Hakuna la, hamna watu walikuwa bana jamani, acheni wivu basi. Unajua watu wa Wasafi hawa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.